Na mtazamaji, shukran sana kwa kuzienzi na kuzichagua taarifa zetu siku ya leo. Mimi na mwenzangu Josephine Auko anayenisaidia katika meza ya lugha ya ishara, tutakuwa tunakutaarifu mengi ambayo yameweza kujiri siku ya leo kutoka kwa siasa, michezo na habari zote kutoka kaunti zote 47. Lakini kabla tuja kutaarifu taarifa hizo, mtazamaji wetu wa cha mwanzo tupate vidokezo.
Tuko na ugonjwa huko, hata tujui ni ugonjwa gani. Watu wanahara tu na kutapika, kesho yake mtu anakufa.
Nini baya bwana? Tunakufa kama umbo bwana.
Mlete madaktari watupime tuone ni nini inaendelea. Kama ni pneumonia tuone.
Na kwenye vidokezo, watu watano wafariki eneo la Shinyalu baada ya kuugua maradhi ya kuendesha na kutapika. Kamati ya mkataba wa uwiano ya wajumbe 14 wakutana kujadiliana jinsi watakavyoendesha shughuli za uwiano wa pande zote mbili. Mwekezaji wa kigeni Montida amewasilisha kesi mahakamani akitaka kurejeshewa kwa zaidi ya milioni 300 anazodai zilihamishwa kutoka kaunti yake kwa njia ya ulaghai. Muungano wa Azimio One Kenya wasisitiza sharti uendelee na maandamano baada ya mfungo wa Ramadhan. Mtazamaji, naitwa Pheona Kenga. Watu watano wanasemekana kufariki eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, huku wengine wakilazwa katika hospitali ya Mukumu. Watano hao wanadaiwa kuendesha na kutapika. Aidha, ni bayana kuwa ugonjwa huo haujulikani ni upi. David Alex anatufungulia taarifa zetu.
Hali ya sintofahamu imekumba vijiji vya Vikunga na Lukose, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wakiendelea kuhofia maisha yao baada ya watano wao kufariki wakifuatana kutokana na ugonjwa wa kuhara na kutapika, huku wengine zaidi ya 20 wakilazwa katika hospitali tofauti eneo hilo.
Tumekuwa na watu wanaendesha. Mtu akiendesha akienda hospitali uko juu, akirudi kwa nyumba hata amuki, unasikia tu mtu ameshakufa. So tunashangaa nini ambayo inaendelea. Na hata kama daktari alikuwa huku juzi akuja ukapima watu, hawajaambia watu ni ugonjwa gani ambao watu wanagonjeka.
Sasa tunaomba tu msaada, yani tunaomba serikali kusaidia, tujue yani hata ugonjwa yenyewe hatujui shida, hatujui hata shida, tunagonjeka tu hivi haraka. Hata sijui sasa nini inaleta hiyo nini, hatujajua hiyo ugonjwa.
Akaanza tu kuendesha. Akaendesha tu mpaka saa 12 tukampeleka hospitali CTF, wakamtibiwa, wakamweka maji chupa 5, wakanituma dawa, nikaenda kununua, wakaanza kumtibu tena. Alafu tukatoka huko, tulitoka huko na kamasi kama iko vizuri, akafika hapa akaanza tena kuendesha, kutapika ilifunga, akaendesha tu mpaka asubuhi saa 11 ndio aliwaka.
Baadhi ya wakazi ambao wamepoteza wapendwa wao wakiongozwa na Rogers Ilodanga wanadai wengi wa wenyeji wanaishi kwa hofu, wakitoa wito kwa serikali na viongozi wa eneo hilo kuingilia na kuwanusuru. Aidha, mbunge wa Shinyalu Fred ameitaka Wizara ya Afya kuwatuma maafisa wake eneo hilo ili kuzuia maafa zaidi kutokea.
Pamoja sisi sote tulete usafi. Hata mkienda sasa kwa mto mtaona tu vile mto iko. Sio mto ya kukunywa na watu, sio mto ya binadamu. Mto imechafuka, hii homo imechafuka, hata hii ndogo iko hapa imechafuka. Hata ukienda Mkubiso yote imechafuka na watu wanakunywa. Kwa hivyo maisha ya watu iko hatarini hapa. Ukienda hospitali ya Mukumu utaona ugonjwa hii iko nyingi hapo kuliko zaidi zingine.
Haya yanajiri wiki chache tu baada ya shule ya Mukumu iliyoko eneo hilo kupoteza wanafunzi watatu na mwalimu kwa kuwa na matatizo sawia. David Alex, Runinga ya Look Up.
Na makiwa kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao. Kamati ya bunge kuhusu elimu hii leo imekutana na wataalamu wa masuala ya elimu nchini kujadili mbinu za kuzuia wizi wa mitihani ya kitaifa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria, mkutano huo ambao umefanyika kutokana na kuwepo kwa dhana ya wizi wa mitihani mwaka jana.
Ni kutokana na madai ya kuwepo kwa wizi wa mtihani wa kitaifa wa mwaka jana ambapo kamati ya bunge kuhusu elimu ilivamia mzima mzima swala hilo kwa nia ya kuhakikisha kuwa wizi haufanyiki tena.
As an expert, On exam analysis, on exam processes, to look at, to give us the other eye.
Kamati hiyo ikifanya kikao maalum na baadhi ya wataalamu wa elimu waliojumuisha maafisa wa mitihani, wahadhiri wa vyuo vikuu pamoja na raia ili kubaini chanzo cha wizi huo.
KNEC has been a pace setter in the region and across the continent in upholding the psychometric standards of setting and administering examinations.
Katika mkutano huo, baraza la mitihani la KNEC lilijipata katikati ya lawama, huku likilaumiwa kwa kutozingatia mbinu za kuzuia wizi wa mitihani.
Once the papers are released from KNEC headquarters and they go out there, I think it's at that point that we are not sure of what happens. And I think that's our weakest link. And that is why in our recommendations we did talk about strengthening KNEC at those lower levels so that they can somehow be in control of the process.
I think there we can talk of not practicing teachers, because you could be a teacher, but you are a member of parliament, you are not practicing. And you could be a professional in that area. Therefore, bringing experts to set exams. You could be a teacher, yes, but you are not practicing, and therefore you separate the practicing teachers from setting the exams.
Kati ya mapendekezo yaliyotolewa na wataalamu hao ni ikiwemo kuhimiza serikali kupitiza sheria kwamba kila mwanafunzi anayejiunga na chuo kikuu sharti afanye mtihani wa kujiunga, hii ikiwa na nia ya kuwanasa waliohusika kwa wizi wa mtihani wa kitaifa wa KCSE.
We know very well that the Commission for University Education has been given the mandate by the Universities Act to set the entry level of university exams. And therefore, as universities, we'll be going against that particular act in case we introduce entrance exams, most of our public universities. Private may, but public, we might have some challenges in that. And therefore, maybe if that is changed, maybe if the law is changed, then entry exams can be introduced.
Kamati hiyo ilivikosoa vituo vya kufanyia mtihani vilivyopewa leseni na serikali, wakipendekeza vituo hivyo kupigwa msasa mara kwa mara. Vilevile, wanakamati hao walieleza kuwa wizi wa mitihani umekuwa ukitokea kutokana na zoezi la uchapishaji wa mitihani, wakipendekeza walimu wanaohudumu kutochapisha mitihani ya kitaifa. Ripoti hiyo inatarajiwa kupitiwa na kamati hiyo kabla ya kuwasilishwa rasmi bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura na kuwa sheria. Kama njia mojawapo ya kuzuia wizi wa mitihani ya kitaifa nchini, kamati ya bunge kuhusu elimu sasa imesema kuwa iko tayari kufanya kile iwezalo ili kuhakikisha kuwa wizi wa mitihani hautashuhudiwa tena nchini katika siku zijazo. Nikiripotia runinga ya Lookuptv kutoka jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.
Naam, shukran Shadrack Kareria kwa taarifa hizo na uko smart kweli kweli. Kamati ya uwiano wa serikali na upinzani wa watu 14 imekutana hii leo. Kamati hiyo imeamua kufanya kazi pamoja na kuafikiana. Tupate taarifa hiyo.
Bipartisan committee is yet to be formally established as would be in Parliament, and therefore they can begin what we term as the preliminary informal engagements to begin work on the terms of reference of what they ought to be doing and see if they can strike a balance. Our prayer and our hope is that as we have engaged as a House leadership, it is the beginning, and we are all intent in settling all the issues. And we have said that indeed we have been speaking at each other in press conferences, in rallies, in other public engagements, but today we begin to speak to each other, not at each other, and to engage and put all the issues that have been raised out there on the table and be able to agree on them. And we have confidence that under the leadership of Mheshimiwa Otiende Amollo and Mheshimiwa Gitonga Murugara, this team will be able to deal with all those issues and any sticking issues that they find that they cannot deal with. We have remained and we remain open ourselves together with our party leaders for escalation of such issues that they may find need further resolution upwards.
Tukae kama Wakenya na tukiamini ya kwamba tutaweza kupata suluhu.
Pale ambapo hatukuweza kuelewana ni pengine katika wale wabunge wawili. Kwa upande wa Aden Keynan aliyeko upande ule katika jina lake liko katika ule upande wa Kenya Kwanza, na ndugu yetu Pkosing aliye katika listi ya upande wetu wa Azimio. Lakini haya yote yakijiri ni kwamba tutarudi nyuma kidogo na tutaweza kupata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu. Na mara tu tutakapopata uongozi huo, jawabu kutoka katika hao viongozi wawili, basi tutakubaliana na majadiliano yataendelea kama kawaida.
Naibu Rais Rigathi Gachagua leo amefanya mkutano wa mashauriano na katibu wa Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omollo na wakuu wa vitengo vya usalama. Aidha, aliwarai kuendelea na vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati.
Even as we gather, my father is a follow-up to the engagement. His Excellency the Deputy President.
Na mtazamaji, ni wakati wa kuchukua mapumziko kiduchu, lakini Simon Zakialo hapa ametutumia rafa akisema watching live from Kitui. Na shukran sana Simon. Kipkoech Chepkonyi akisema watching live from South CVC. Naam, shukran sana Kipkoech. Marion Acheng pia akisema watching live, na Rogers Onyengo watching from Syokimau. Naam, shukran sana kwa kututazama na kutazama taarifa zetu. Kwa sasa nitakuwa nachukua mapumziko kidogo mimi na mwenzangu Josephine Ouko, lakini katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi.
We as Novena United Sacco are a society that is able to provide a platform for business startups by providing financial aid to members and creating a platform to accumulate their savings. We look for small business entrepreneurs who are starting a business venture and provide the best opportunity to expand our business niche and turn it into something big. For more information, call us on 0768 757 956 or WhatsApp us on 0734 832 430. Novena United Sacco. Tuungane pamoja.
Are you looking for a renowned institution of academic and professional excellence to kickstart your career? Then join KIPS Technical College, a top NEC, KASNEB, NITA, HRM PEB and KISM Examination Center in Kenya, fully accredited by TVET Authority. We offer high-quality hands-on training in engineering, hospitality, tourism, journalism, ICT, business, accounting, hairdressing and beauty, health sciences, community development and foreign languages, and have placed over 26,000 graduates in employment since 1994. Admissions for April intake is ongoing. Call 0720813113 or visit any of our 6 campuses located within Nairobi. KIPS Technical College, your sure path to success.
The young people, you can decide whether you want to maximize your potential or you don't want to maximize your potential.
Some of them say that I'm not learned, I'm not educated, my parents were not able to educate me to the level. So every youth should be able to understand that they have been set apart to accomplish a specific mission in their lives.
Don't look at yourself with the background of what you lacked. You can still be able to build yourself with a little. There are so many opportunities there that God has created for us.
Not everything you say yes. There's some things you are told and you say no. No. And even if it is going to affect that relationship with whoever is telling you, it is better for you just to be on the right side.
One of the things that is really, that distracting a lot of young people is the company. So you realize that someone was good, but all of a sudden they find themselves in the wrong company.
Sensei Institute of Technology is the home to the best practical courses, giving you a hands-on experience to handle the world, a place to build your skill and see the world in a different perspective.
For you to join us, ensure you have your national ID card and be ready to enjoy the ride. Sensei College, my skills, my future.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Mwekezaji wa kigeni kwa jina Monthida Rashi ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya KiwiPay Kenya Limited amewasilisha kesi mahakamani akitaka kurejeshewa zaidi ya shilingi milioni 300 anazodai zilihamishwa kutoka kwenye akaunti yake kwa njia ya ulaghai. Rashi amehoji wafanyikazi watatu wa zamani wa kampuni hiyo walihamisha pesa hizo kutoka kwa benki bila idhini yake katika sakata inayohusisha wanasiasa mashuhuri. Henry Tende na habari hiyo kwa kina.
Katika sakata hiyo ya mamilioni ya pesa, mwekezaji huyo wa kigeni Monthida Rashi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya KiwiPay Kenya Limited ameomba mahakama kumsaidia kuzirudisha pesa ambazo anadai zilihamishwa kutoka kwa akaunti yake na kutua mikononi mwa wanasiasa shupavu bila idhini yake.
So on the 31st of March by 10 a.m., I have received a text message from EcoBank. And the money have been removed $2.5 million to Rane Law Firm without my concern. I'm not aware in this lawyer. I don't appoint him, and my company KiwiPay Kenya don't know him.
Despite the orders that are freezing those funds, now funds are released. Even with those orders being in place, funds are released when orders are in place. Like for example, when at EcoBank, the funds that are held there are not in excess of 13 million US dollars. When the firm of Rene and Company Advocates obtains an order for funds, for money to be drawn from that account, despite that freezing order, funds are drawn. So it's actually a situation whereby monies are frozen so that when they are required, they are withdrawn.
Rashi anahoji wafanyikazi wake wa kitambo walishiriki njama na wanasiasa hao kuilaghai kampuni yake zaidi ya shilingi milioni 300, akimtaja gavana wa kitambo wa kaunti ya Kiambu William Kabogo kama mhusika mkubwa katika sakata hiyo.
We have a court order for I&M Bank to revert the money, and by now they don't revert the money. I understand bank is follow the court order. Why they not revert the money? I&M Bank at Village Market. Somehow, I just want this 2.5 million to revert from Rane Law Firm and EcoBank lawyer have been received $980,000 from KiwiPay. I am sure my company have paid with EcoBank, and EcoBank law firm have been paid by my company $930,000. He is not working for KiwiPay. He is a lawyer of the EcoBank, so they should revert.
Rashi aidha ameishtaki benki ya Eco kwa kuidhinisha uhamisho wa pesa hizo hadi akaunti za watu binafsi na kampuni nyingine bila idhini yake, ili hali yeye pekee ndiye mwenye mamlaka ya kutoa idhini hiyo.
And I saw the same day of 31st of March, the fund have been removed from Rane account to William Kabogo, 130 million. And some of the white Ruila, Madam of Ruila, received $50 million. And each other 10 of account have been moved. My question is, how come politician Kabogo and Ruila White is coming to receive such a $320 million to KiwiPay?
Katika ombi mbele ya Jaji JW Mong'are, Rashi kupitia kwa wakili wake Wilfred Nyamu ameomba kesi hii isikizwe kwa pamoja na kesi nyingine alizowasilisha awali. Jaji Mong'are ameridhia ombi hilo na kuamuru pande zote kufika mbele ya Jaji Mabeya tarehe 8 mwezi Mei kusikizwa kwa kesi hizo ambazo sasa zimejumuishwa.
Henry Tende, Lookuptv.
Naam, shukran Henry Tende kwa taarifa hiyo. Viongozi wa Azimio hii leo wameelezea ari yao ya kuendelea na maandamano kushinikiza serikali kufanya kazi. Wakizungumza huko Murang'a, Azimio wataanza maandamano yao tena baada ya Ramadhan. Innocent Ogaro na taarifa hiyo.
Unajua Murukenge? Unajua Murukenge? Ile mnyama anafanana na mamba, si unajua yeye?
Ni kinara wa upinzani Raila Odinga katika ziara yake kaunti ya Murang'a, ambapo aliangazia masuala yanayoikumba nchi ikiwemo uchumi kudorora, akipinga serikali yake Rais William Ruto kwa kutowajibika kwa kutimiza ahadi walizoweka na naibu wake Rigathi Gachagua kwenye kampeni kabla ya uchaguzi mkuu.
Hao watu hawajui kuendesha serikali. Imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota leo na kesho anatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki tatu.
Akizungumza katika mkutano huo, Odinga ameiamuru serikali yake Ruto kufungua sava ili kubaini ukweli wa matokeo ya uchaguzi uliopita, akikiri kurejeshwa kwa makamishna wanne wa tume ya uchaguzi ya IEBC ili Wakenya wapate kujua ukweli.
Wamesahau wali sasa. Wamesahau kabisa. Mambo mengi ambayo walikuwa wanaahidi, wengine walikuwa wanasema, wengine walikuwa wanapinga yote, wamesahau. Hao watu wako na sahau sana.
Haya yanajiri huku naibu wa Raila Martha Karua akiipinga serikali kwa kutumia maafisa wa polisi kuzuia sauti za mwananchi kwenye maandamano, akiwasihi wawe na uhuru wa kufanya maandamano na kuwakumbusha wana Kenya Kwanza wakisikilize kilio cha wanyonge.
Sababu ile tumepanda sasa hatutaipata until 3 to 4 months. Na yule mnyonge si utakuwa umekufa njaa. Sasa niingie mambo ya saba. Nilitaka kukuonyesha shida ni kwa kila Mkenya. Uwe wa Mlima Kenya, uwe wa huko Sugoi, uwe wa kila mahali, au nafikiria Sugoi ni kila mtu ameshiba. Wale hawajiwezi wako na shida kama wewe, na hiyo ni mambo ya ukweli. Kwa hivyo tusigawanywe kwa misingi ya kikabila, tusigawanywe kwa maeneo. Shida ni shida, na kama uongozi ni wa haramu, ni wa haramu kwa kila mtu.
Vilevile gavana mstaafu kwenye kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria alikashifu kauli yake naibu rais Rigathi Gachagua baada ya matokeo ya uchaguzi kuwa wao ndio wanahisa kamili nchini.
Kama mlichukua taifa ili mtenge wengine, sasa tutafungua safa ili tujue mshindi alikuwa nani. Na hapo ndipo story ya kufungua sava ilianza, ili tujue huyo shareholder wa ukweli ambaye anastahili kulalia wale wengine ni nani.
Innocent Ogaro, Lookuptv.
Naam, shukran Innocent Ogaro kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto hii leo ameelezea nia ya serikali kuendelea kufadhili Msalaba Mwekundu ili kuendelea na shughuli zake. Zaidi ya shilingi milioni 100 zitatumika kuwasaidia kuendeleza miradi yao. Phoebe Wang'ombe na uketo wa taarifa hiyo.
Serikali ya Rais William Ruto imerejesha ufadhili wake kwa shirika la Msalaba Mwekundu baada ya rais kuahidi kuwa shirika hilo litakuwa linapata ufadhili kwa kutengewa pesa kwenye bajeti kufuatia kazi kubwa ya usaidizi wanaotoa kusaidia jamii. Rais alitangaza kwamba mpango huo mpya utaanza kutekelezwa katika mwaka wa bajeti wa 2023-2024 ambapo shirika hilo litatengewa shilingi milioni 100.
I have also committed that as government we are going to reconsider the decision that was made by the government of Kenya 20 years ago or thereabout, not to provide a budget line for the Kenya Red Cross. And beginning this year, we will reinstate budgetary support by the government of Kenya to the Kenya Red Cross, beginning with Kenya shillings 100 million this year.
Akizungumza hii leo katika ziara ya shirika la Msalaba Mwekundu jijini Nairobi, Ruto alibainisha kuwa serikali itaendelea kuunga mkono shirika hilo katika kutekeleza kazi yake, hasa katika kukabili majanga na kutoa huduma za dharura. Rais alitoa wito kwa washirika na wafadhili wa shirika hili kama sehemu ya safari ya kusaidia shirika hilo kwa kuwafadhili. Aidha, amewaomba wasamaria wema na wafadhili wengine kuwaunga mkono na kuwasaidia ili kutimiza malengo yao.
I call on all our partners and donors and other stakeholders to join the government of Kenya in supporting the Kenya Red Cross to undertake its auxiliary role in connection with humanitarian matters.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.
Naam, na sasa tupate taarifa za mseto wa kaunti naye mwanahabari wetu Gladys Macharia.
Katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, mkurugenzi msimamizi wa kitaifa Abubakar Bin amemtaka waziri wa usalama kushauriana na wakuu wa dini na maimamu kabla ya kutangaza msimamo wa serikali kwa masuala yanayohusu dini, huku akisema kuwa tangazo hilo halikufaa kutangazwa kuweko kwa siku ya mapumziko siku ya Ijumaa. Viongozi hao pia walihimiza kutafuta ufasiri kutoka kwa mamlaka husika ya Kiislamu kabla ya kufanya tangazo lolote katika siku za usoni ili kuepuka kuondolea heshima Waislamu.
Tumesikitishwa sana na tangazo lililotolewa na Mheshimiwa Waziri Kindiki kwa kesho ni public holiday. Public holiday inatolewa baada ya kukamilisha siku 30 na kesho ndiyo siku 30, leo ni 29. Na hii public holiday ilikuwa ikitolewa baada ya kukamilisha siku 30 kuanzia wakati wa ukoloni mpaka tumepata uhuru miaka 60. Tunashangazwa sana kwa nini siasa zinaingizwa katika mahali ambapo haistahiki. Sisi tunamwambia waziri mara nyingine iwe atakuwa na kutega sikio kusikiza maoni ya Waislamu wengine, hasa hii Kenya Fatwa Council, kwa sababu lengo na madhumuni hii chama ni kuangalia fatwa, na tunaona tangazo la public holiday iliyotolewa itawagawanya Waislamu badala ya kuwaunganisha Waislamu. Tumesikitishwa sana na tunamwomba Mheshimiwa Waziri aombe msamaha.
Kwa upande mwingine, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto amewasuta wahudumu wa afya na wafanyikazi wengine wa afya wanaotishia kugoma kutokana na ukosefu wa mishahara. Akizungumza huko Nyakwat, eneo bunge la Kapenguria, Moroto amedai kuwa sharti serikali mpya ipewe muda zaidi ya kujipanga na kuendesha shughuli zake pasipo na changamoto.
Kwa hivyo nataka niambie wale wanafanya kazi ya serikali, msiwe na wasiwasi. Sisi ni wazee, hata niko kupitia budget na procurement. Wakati tunakaa tunaona hapa, lakini kwa sababu nimekuwa na experience, hatuwezi kulaumu kwamba hii serikali, najua yule mjinga ndiye anaweza kusema hii serikali imeshindwa. Inashindwaje na bado unaona wanapangia watu mambo mazuri kama ambayo inaendelea sasa. Ukisikia magari watapeana ya security, ya administrators ili wapate kufanya kazi, peana madawa kwa hospitali. Hiyo watu wamejipanga, lakini sasa kwa sababu wenyewe hawajakaa chini, hiyo ni kama sasa ile msichana umeleta kwa nyumba hajui ndani pale. That's why wanasema the older broom, ile kifakia zamani ndio unajua kona yote ya nyumba.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.
Naam, kwenye spoti, mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini FKF Tusker FC walirejea kileleni mwa ligi baada ya kushinda Wazito FC